Naanza na Geita sasa moto moto, tunasoma gazetini, habari zilizo moto zikatuchoma moyoni. Tulipoona mazito ndipo nikashika peni, Robert wakaribishwa kusimamia sanaa. Kiongozi wetu mzuri utatujulisha mengi, tunayo mengi majonzi, furaha kwa wingi. Ukweli we mchapakazi, wakupendao ni wengi. Robert wakaribishwa kuandaa sana Geita. Vijana tupo Geita tunaruka na vipaji, wengine wanatusema turuki mifereji. Vijana tunajituma tupate nasi malaji. Robert wakaribishwa kuongoza wasanii. Kila siku tunalia vipaji vinapotea, hatupati la kuzolea, machozi tunayotoa. Twafikiria kuacha, tutazidi kupotea. Robert wakaribishwa kuongoza wasanii. Kalamu naweka chini, hatimani nafikia. Kiongozi wetu mzuri, ni mengi twakuombea. Injinia Modesti naye yuko pembeni. Kalamu naweka chini, viongozi sikieni. Hamasisheni wadau kuwekeza kwa sanaa, ili nasi tufikie malengo tulokusudia. Ubeti huu nimeutoa kwa viongozi wetu ambao ni mahiri, Engineer Robert Gabriel, sisi ni watoto wako, tunakuja mbele zako, usikilize kilio cha sauti yetu, uweze kuhamasisha wadau wa kuwekeza katika tasnia. Lakini tumshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pia tukushukuru Engineer Modesti Apronali kwa kusukuma gurudumu hili la sanaa, japo kwa uchache unaoweza kufanikisha. Asante sana.
Kwanza nianze kutangulia kumpa pole dada Rose kwa haya ambayo yametokea jana katika tamasha ambalo walikuwa wameandaa. Kwa kweli pole sana, lakini tuombe Mungu kuwa atazidi kutufungua katika mkoa wetu kuweza kufikia hatua nzuri. Lakini pili, labda sasa tutoe wito sasa kwa wadau. Kwa kweli wasanii wanafanya kazi kubwa sana, kwa sababu kufikia hatua mpaka ya kuandaa tamasha ni gharama kubwa ambayo imeshafanyika. Kuwaalika wasanii wengine kuja kutoa sapoti, kuweka amsha amsha katika mkoa wetu ni gharama kubwa. Kwa hiyo tuwaombe au tuwatoe wito kwa wanageta wote waweze kuisapoti sana sanaa. Sanaa hii ndio inatoa ajira kwa vijana wetu. Sanaa hii ndio inapaswa kwa mkoa wetu kutangaza vivutio mbalimbali viweze kujulikana nje na ndani ya mkoa wetu. Kwa kweli ni jambo gumu, lakini linahitaji kuwa na uvumilivu kidogo. Sasa basi mimi niseme kitu kimoja au rai yangu kwa serikali na wizara yetu ya utamaduni na sanaa na vijana iweze kutusaidia kuharakisha ile sera ambayo iko katika hatua za mwisho katika maandalizi. Baba yetu Mwakyembe na imani ni waziri msikivu kabisa, atusaidie. Kwa kweli ni kilio cha wasanii na sisi wana michezo tunakutana na hayo viwanjani, watu hawajitokezi kwa wingi kwa ajili ya kuja kuona mipira, kitu ambacho kinapelekea au kinasababisha viingilio vile kuwa vichache na hivyo kusababisha timu nyingi zishindwe kujiendesha. Kwa hiyo kwa hali hiyo ni jambo gumu, tunahitaji sana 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 tuzidi kufanyaje, kushikamana kwa pamoja na hasa kutoa elimu kwa wadau wetu waweze kujua kuwa hiki kitu kiko kwa ajili ya jamii yetu. Nafikiri hilo linaweza likatusaidia zaidi. Rai yangu kwetu wasanii ni tufanye kazi kwa bidii, tusikatishe tamaa juu ya haya yanayotokea, kwa sababu vipaji na karama hizi tumepewa bure. Sawa, tumepewa bure na Mwenyezi Mungu.
Basi sisi tutumie kwa kadri tutakavyoweza na tujiendeleze zaidi ili kuweza kuwafanya wale wadau wetu waweze kujua sanaa tunaoifanya ni kweli ni kwa maslahi ya jamii nzima. Na mwisho kabisa basi, kama ulivyotangulia kusema dada Rose hapa, basi niwape wito Wanageita wote tushikamane kuendeleza sanaa, michezo, ili katika mkoa wetu usijulikane tu kwa ajili ya madini, ukajulikane pia na vipaji hivi vingine vilivyopo. Kuna watoto wazuri wanacheza mipira, kuna watoto wanaimba. Kwa hiyo vitu vyote viende kwa pamoja. Rai yangu kwa Wanageita, tushikamane kwa pamoja. Asante sana.